Na la mgambo likilia ujue kuna jambo, na kiashiria hicho basi kinaonyesha sasa ni wasaa wa kipindi cha Afrika Yetu. Kati ya mengi utakayoyasikia ni pamoja na hatma ya mazishi ya rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe, ambapo kwa sasa imeafikiwa atazikwa mjini Harare nchini humo. Tutatupia jicho sekta ya mitindo, ambapo nitazungumza na mbunifu wa mavazi ya Kiafrika na mshindi namba 3 wa shindano la mitindo la Master Tanzania Maximilian Willy. Na michezoni tutakupa matokeo ya mechi kadha wa kadha zilizocheza katika hatua ya kufuzu makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Bila shaka burudani hiyo kutoka kwa mwanamuziki mashuhuri Simi imekuburudisha vyema kabisa, na hiki ni kipindi kinachokuangazia matukio makubwa yaliyogonga vichwa vya habari barani Afrika kwa takribani siku 7 za wiki. Na kualika ni mimi dada wa Afrika Imani Henrik, na sasa makinika. Tunaanzia nchini Zimbabwe ambapo hatimaye familia ya rais wa zamani wa nchi hiyo Robert Mugabe imekubali kiongozi huyo wa zamani azikwe kwenye makaburi ya mashujaa jijini Harare. Hatua hiyo sasa inamaliza mvutano uliokuwa unashuhudiwa kati ya serikali na familia ya rais huyo wa zamani kuhusu wapi Mugabe aliongoza nchi hiyo kwa miaka 37 atazikwa. Tupate undani wa taarifa hiyo.
Marais wa nchi 10 za bara la Afrika pamoja na marais wastaafu wameshiriki shughuli ya kuuaga mwili wa rais wa zamani wa Zimbabwe Robert Mugabe. Mwili huo umeagwa Jumamosi katika uwanja wa taifa mjini Harare. Miongoni mwa marais walioshiriki shughuli hiyo ni Uhuru Kenyatta wa Kenya, Edgar Lungu wa Zambia, Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, Peter Mutharika wa Malawi na mwenyeji Rais Emmerson Mnangagwa. Kadhalika, Rais wa Singapore Halimah Yacob ameshiriki mazishi hayo. Kwa mujibu wa familia ya Rais Mugabe, mwili wa kiongozi huyo utazikwa katika kipindi cha siku 30 zijazo, kinyume na taarifa za hapo awali kwamba ungelizikwa siku ya Jumapili. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema kuwa Mugabe alikuwa mkombozi wa Afrika.
Comrade Mugabe will be remembered as a Pan-Africanist and a great icon of African liberation who selflessly dedicated his life to the emancipation of Zimbabwe and Africa.
Mugabe atakumbukwa kama mpambanaji wa Afrika na kiongozi wa mfano ambaye alijitoa muhanga kwa ajili ya ukombozi wa Zimbabwe na Afrika.
Kwa upande wake, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameziomba msamaha nchi za Afrika zilizoathiriwa na ubaguzi dhidi ya wageni unaoendelea nchini humo.
What has happened in South Africa goes against the principles of the unity of the African people that President Mugabe and President Nelson Mandela, Oliver Tambo, and the great leaders of our continent stood for.
Kinachoendelea Afrika ya Kusini ni kinyume na Umoja wa Afrika ambao Rais Mugabe, Nelson Mandela, Oliver Tambo na viongozi wengine wakubwa barani Afrika waliupigania.
Familia ya rais wa zamani wa Zimbabwe imekubali kiongozi huyo wa zamani azikwe kwenye makaburi ya mashujaa mjini Harare, hatua ambayo imemaliza mvutano uliokuwa unashuhudiwa kati ya serikali na familia ya rais huyo wa zamani kuhusu wapi Mugabe aliyeiongoza nchi hiyo kwa miaka 37 atazikwa. Mugabe aliaga dunia Septemba 6 huko nchini Singapore alikokuwa akipatiwa matibabu. Mimi ni Sam Gidori na hii ni Afrika Yetu.
If I still have the energy and still have the life and the blessings of God, I'll continue. Journalists, tell those you are representing that Robert Mugabe is still here, well and strong.
Naam, hayo ndio yaliyojiri nchini Zimbabwe, na sasa tupeleke hatua zetu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo huko watu 50 wamepoteza maisha katika ajali ya treni iliyotokea mapema Alhamis katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ajali hiyo iliyotokea katika mji wa Maibaridi katika mkoa wa Tanganyika kusini mashariki mwa nchi hiyo, ambapo imesababishwa na treni hiyo ya abiria kuacha njia na kupinduka. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Habari zaidi zinasema kuwa gari moshi hilo la abiria liliacha reli alfajiri ya Alhamisi wiki hii na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 50 huku wengine wengi wakijeruhiwa. Waziri wa masuala ya kibinadamu wa DRC amebainisha kuwa idadi hiyo iliyotolewa na serikali ni ya muda na yamkini ikaongezeka kutokana na majeraha mabaya walioyapata abiria. Mwezi Machi mwaka huu, ajali nyingine ya gari moshi la kusafirisha mizigo ilitokea katika mkoa wa Kasai wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kupelekea watu 50 kupoteza maisha huku wengine wapatao 80 wakijeruhiwa. Ajali kubwa za treni zimekuwa zikitokea mara kwa mara huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na kile kinachotajwa kuwa ni kuchakaa kwa reli, magari moshi na mabehewa ambayo ni ya tangu enzi za ukoloni katika muongo wa 60.
Mimi ni Simon Mlimi na hii ni Afrika Yetu.
Na sasa tuangazie nchini Nigeria ambapo mamia ya raia wa nchi hiyo wameondoka nchini Afrika ya Kusini na kurejea nchini kwao wiki moja baada ya ghasia na mauaji yanayowalenga raia wa kigeni hususan wa Afrika wanaoishi nchini Afrika ya Kusini kuongezeka. Katika hatua nyingine, Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa hatahudhuria mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa jijini New York baadaye mwezi huu kwa lengo la kushughulikia changamoto zinazokabili nchi yake kwa sasa, ikiwemo vitendo vya mashambulizi ya chuki dhidi ya raia wa kigeni na unyanyasaji dhidi ya wanawake. Sam Gidori ameandaa taarifa ifuatayo.
Kufuatia vuguvugu la ubaguzi dhidi ya wageni nchini Afrika Kusini ambalo limedumu kwa takriban siku kadhaa na kusababisha uvunjifu wa amani na hofu kubwa kwa raia wa kigeni nchini humo, nchi ya Nigeria imefanya maamuzi ya kuwarejesha raia waishio Afrika Kusini ili kuepusha madhara makubwa zaidi. Mapema wiki hii, Wizara ya Mambo ya Nje ya Nigeria ilitangaza awamu ya kwanza ya kuwasafirisha raia wake wapatao 300 siku ya Ijumaa na baadaye kuwachukua raia wote waliobaki nchini humo kupitia shirika la ndege la Air Peace ambalo liliridhia kuwasafirisha raia hao bila malipo. Tayari raia kadhaa wamesharejeshwa nchini Nigeria, ambapo serikali ya nchi hiyo imesisitiza kwamba raia wote wanashauriwa kuwasiliana na ubalozi wa Nigeria jijini Pretoria na ofisi ndogo za ubalozi jijini Johannesburg juu ya matayarisho muhimu kabla ya safari. Mashambulizi dhidi ya biashara zinazomilikiwa na wageni nchini Afrika Kusini yalipokelewa kwa hasira kali na wananchi wa Nigeria ambao ndio wahanga wakubwa wa mashambulizi hayo. Katika taarifa iliyotolewa na waziri wa mambo ya ndani wa Nigeria Geoffrey Onyeama, amethibitisha kwamba mpaka sasa hakuna raia yeyote wa Nigeria aliyepoteza maisha wala kujeruhiwa kutokana na ghasia hizo, na kuongeza kuwa serikali inaangalia uwezekano wa kumrejesha nyumbani balozi wake kutoka Afrika Kusini na kudai fidia kwa biashara zote za raia wa nchi hiyo zilizoshambuliwa. Katika hatua nyingine, Nigeria ilichukua hatua kadhaa ikiwemo kususia kuhudhuria mkutano wa kimataifa wa uchumi unaofanyika nchini humo Afrika ya Kusini kutokana na ghasia zinazoendelea, lakini pia baadhi ya raia walifanya mashambulizi ya kulipa kisasi kwa makampuni ya Afrika Kusini. Watu wasiopungua 12 wameuawa katika ghasia na hujuma dhidi ya raia wa kigeni katika nchi ya Afrika Kusini. Polisi ya nchi hiyo imetangaza kuwa imewatia nguvuni watu 700 kwa kuhusika na ghasia na hujuma zinazowalenga Waafrika wanaoishi Afrika Kusini. Sam Gidori, Afrika Yetu.
Naam, hiyo ni hatua iliyochukuliwa na nchi ya Nigeria kufuatia mashambulizi yaliyotokea nchini Afrika ya Kusini kwa raia wa kigeni hususan wafanya biashara. Tusonge mbele ambapo moja kati ya mambo yanayotambulisha utamaduni wa asili wa eneo fulani ni mavazi. Barani Afrika, mavazi ya asili ya Kiafrika yamekuwa si tu utambulisho bali biashara yenye thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 35 katika eneo la nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Rahma Sarum ameangazia fursa na changamoto ya mavazi ya Kiafrika na ametuandalia uchambuzi ufuatao.
Ni miaka mingi sasa Afrika imekuwa ikisisitiza matumizi ya bidhaa asilia kutoka katika bara hilo. Mavazi ni sehemu tu ya mabadiliko yanayohitajika kufanyika. Mataifa mengi kama Nigeria, Ghana, DRC Congo na kwingineko, mara kadhaa watu wao wamekuwa wakivaa vitenge vilivyoshonwa kwa mitindo mbalimbali na ya kuvutia. Haya ni mavazi ya Kiafrika. Utamaduni wa mavazi ya asili kama vitenge una thamani ya dola bilioni 35 katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Hapa nchini Tanzania, kitenge naweza kusema kimechelewa sana kupewa nafasi, ingawa tulikuwa na viwanda vinavyozalisha aina hii ya malighafi, lakini hivi sasa mwamko wa kuvaa mitindo hii unaongezeka kutokana na wabunifu kutumia vitenge kama sehemu ya mitindo yao. Ni miaka kadhaa imepita tangu ibuliwe hoja ya vazi la taifa nchini Tanzania. Pengine hii ingeweza kuimarisha zaidi utamaduni na matumizi ya mavazi ya Kiafrika, lakini pia katika hali iliyoibua matumaini makubwa ya kufufua mavazi asilia. Nchi za Afrika Mashariki ziliwahi kutangaza kuachana na matumizi ya nguo za mitumba, jambo ambalo bado halijaonyesha mafanikio katika sekta ya mavazi. Kupitia utafiti uliofanywa na Kituo cha Biashara na Haki za Binadamu cha Chuo Kikuu cha New York umeonyesha kuwa wanaofanya kazi katika viwanda vya ufumaji nguo hasa nchini Ethiopia wanalipwa mshahara wa dola 26 za Kimarekani kwa mwezi, mshahara ambao ni mdogo zaidi ukilinganisha na wafanyakazi wengine wa viwanda hivyo katika nchi mbalimbali duniani.
Hata hivyo, inaelezwa kuwa ajira na uzalishaji umepungua katika viwanda vya nguo na viatu vya asili barani Afrika kutokana na uingizwaji wa malighafi za vitambaa kwa bei rahisi kutoka nchini China. Katika nchi kama Ethiopia ambayo inanunua mavazi kwa gharama ya kiasi cha dola bilioni 30 kutoka nchi za nje, mbali na jitihada za serikali ya nchi hiyo kuweka mikakati ya kuimarisha viwanda vya nguo nchini humo. Hii inaonyesha kuwa kwa nchi nyingi za Kiafrika bado zina changamoto kubwa kuifanya sekta hii ya mavazi ya asili na viwanda vya nguo kuleta manufaa zaidi kiuchumi. Hii ni kutokana na changamoto ya mazingira ya kibiashara, kutopatikana kwa wafanyakazi wenye utaalamu wa kutosha katika viwanda, bei kubwa ya malighafi na nguo za asili pamoja na kukosa miundombinu bora.
Katika kuliangazia hili nimezungumza na Maximilian Willy, mbunifu wa mavazi ya asili lakini pia mshindi namba 3 wa shindano la mitindo la Master Tanzania. Karibu sana Maximilian Willy, lakini ipi nafasi ya mavazi ya asili nchini Tanzania?
Nafasi ya asili ya mavazi ya Tanzania ni kwamba vijana wengi wanachukulia kwamba mavazi ya asili yanavaliwa sana na wazee. So ukiangalia kwamba mavazi haya yanavaliwa sehemu chache sana, so nyingi zile. So kwamba sisi tunataka tuyatengeneze yale mavazi yawe global, yani yajulikane sana na watu na yapendwe na Watanzania wote.
Unadhani labda nini sababu inayofanya watu waone kwamba mavazi haya labda yavaliwe sana na wazee? Ni kutokana na vile hayaenziwi sana au sababu kubwa ni ipi?
Because yani vijana wengi wanaona kwamba ni wazee because yamevaliwa zamani, na ukiangalia mavazi ya sasa hivi ya culture tunachukua sana vitenge, tunachukua maybe kanga, maybe vitu vingine batiki ya.
Batiki.
So ukiangalia vijana wengi hivyo vitu hawapendi kuvaa, wanapenda kuvaa zile catalogs za wenzetu kule wa nje. So sisi hapa tunataka tuipush hiyo, tuirudishe na iwe ya kisasa na wajue kwamba hivi vinavaliwa na watu wote.
Tuangazie sasa fursa za uchumi katika mavazi ya asili.
Fursa ya uchumi katika mavazi ya asili sio kubwa sana, but ipo somehow, tukiendelea kuipush, tukisaidiana, itakuwa ina fursa kubwa sana.
Wewe ni mbunifu wa mavazi lakini pia mbali na ubunifu ni mshindi. Unadhani kipaji chako cha ubunifu kimekuongezea nafasi yako ya kuwa mshindi nambari 3 katika shindano la Master Tanzania?
Yeah, kimeniongezea because pale nili create kitu tofauti na wengine. Walikuwepo madesigner wengi pale. Mimi nika create, nikaenda na wenzangu walienda na vitu ambavyo so creativity kivile, nikasema hivyo, but mimi nilienda na mdoli, nikambuni, nikabuni kwa mavazi ya magazeti. So hiyo ndio ikanisaidia mimi kwa pita wenzangu.
Shukrani sana kwa kuungana nasi katika Afrika Yetu.
Asante.
So dakta, na sasa tuangazie taarifa kwa ufupi zilizojitokeza barani Afrika ndani ya wiki hii. Tunaanzia nchini Kenya ambapo nchi hiyo imeanza kutoa chanjo ya ugonjwa wa malaria na kulifanya taifa hilo kuwa nchi ya 3 barani Afrika kuanza kutumia chanjo ya ugonjwa wa malaria baada ya Ghana na Malawi. Taarifa zaidi kutoka Nairobi, Kenya zinasema kuwa chanjo hiyo ilianza kutolewa Ijumaa wiki hii na ni hatua kubwa katika juhudi za kupambana na ugonjwa wa malaria, ambapo watoto 300,000 wanatarajiwa kupewa chanjo hiyo kila mwaka. Hatua hii inakuja baada ya chanjo hiyo inayofahamika kama RTS kuwa katika uchunguzi wa majaribio kwa kipindi cha miaka 30 iliyopita. Tayari shirika la afya duniani WHO linasema kuwa majaribio ya chanjo hii yanaonyesha kuwa inafanya kazi baada ya kubainika kuwa watoto 4 kati ya 10 waliopewa chanjo hiyo walipata kinga dhidi ya malaria. Watu wasiopungua 10 wamefariki dunia na wengine 98 kujeruhiwa kufuatia vurugu na msongamano uliotokea katika mkutano wa kampeni za uchaguzi uliohutubiwa na rais wa nchi hiyo Filipe Nyusi. Mamlaka za hospitali nchini Msumbiji zimeripoti kuwa watu hao walifariki na kujeruhiwa wakati Umati mkubwa wa watu ulipojaribu kupita kwenye lango moja tu la uwanja wa michezo wa Nampula, ambapo uwanja huo upo kaskazini mwa nchi na ulikuwa ukifanyika na mkutano huo ulikuwa ukifanyika siku ya Jumatano. Watu hao waliminywa na kukanyagwa walipokuwa wakijaribu kutoka uwanjani humo. Naam, tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa tutasonga mbele.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe na ncha ya dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari.
Kama unavyoona ni madhara mbalimbali ambayo yameweza kujitokeza katika daraja hili la Mbezi. Daraja lilikuwa limekatika, lakini mawasiliano kwa sasa kwa upande mwingine na upande mwingine hayapo kabisa.
Je, hali hii itaendelea mpaka lini ikiwa mpaka sasa hawajui hatima yao?
Ni maandamano ambayo yanaendelea katika eneo hili yakiwa yameanzia Mnazi Mmoja, yakiwa na lengo mahususi kabisa la kuienzi siku hii ikiwa ni siku ya uti wa mgongo duniani.
Nikiripoti kutoka katika fukwe hizi, ni mimi Zulfa Ibrahim, Mlimani TV.
Elimu kwanza.
Elimu kwanza.
Bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara kila siku saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza.
As you taught me, I pray to be close to you on that day and see you smile when you see me.
بلد الحسيب وجنة الغنى وفعشة لبجاه.
All praises to Allah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. All praises to Allah, all praises to Allah.
Move mountains, we gon' walk it out and move mountains.
Mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Afrika Yetu. Na sasa tupie jicho nchini Tanzania ambapo serikali ya nchi hiyo imepokea faru weusi 9 kutoka nchi ya Afrika ya Kusini. Hii ni hatua ya kukabiliana na upungufu wa wanyama ambao katika miaka hivi karibuni walitoweka kwa wingi kutokana na matukio ya ujangili. Ujio wa faru hawa ni matokeo ya jitihada za pamoja baina ya serikali ya Tanzania na wadau wa utalii kwa lengo la kuongeza idadi ya faru angalau kwa 5% kwa mwaka. Tupate taarifa zaidi na mwanahabari wetu Ibrahim Chawe.
Kulingana na takwimu za shirika la uhifadhi duniani, katika miaka 70 Tanzania inakadiriwa kuwa na faru 10,000 huku Serengeti pekee ikiwa na wanyama hao wapatao 700. Hata hivyo, idadi ya faru hao imepungua hadi kufikia 113. Shirika hilo limetangaza wanyama aina ya faru weusi ambao wapo 750 katika ukanda wa Afrika Mashariki kuwa viumbe walio hatarini kutoweka duniani. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la uhifadhi wa mazingira ya wanyamapori, Tanzania imepoteza takriban asilimia 98 ya faru weusi. Katika kukuza jitihada za kupunguza upungufu wa wanyama hao, serikali ya Tanzania imepokea faru weusi 9 kutoka nchini Afrika Kusini. Ujio wa faru hawa ni matokeo ya jitihada za pamoja baina ya serikali ya Tanzania na wadau katika uhifadhi, ikiwemo shirika la Grumeti ambalo limejaribu kufadhili shughuli hii ili kufanikisha lengo la kuongeza idadi ya faru angalau kufikia 5% kwa mwaka. Mkurugenzi wa wanyamapori Dr. Maurusi Msuha amesema kuwa wanyama hao ambao ni mchanganyiko wa faru dume na jike watakuwa katika hifadhi mbalimbali nchini, hivyo kuongeza idadi ya faru na ndovu.
Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kupokea idadi kubwa ya faru kutoka nje ya nchi. Kulingana na naibu waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu, faru hao watalindwa kwa gharama yoyote kuhakikisha kuwa hawapungui kama ilivyotokea kwenye miaka 1970 na 1980. Upotevu wa faru hawa unachangiwa na biashara haramu ya bidhaa za wanyama kama pembe na ngozi, ujangili uliokithiri katika hifadhi za wanyama nchini na kupelekea kupotea kwa asilimia 99 ya faru katika kipindi cha miaka 40. Hivi karibuni, Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla alizindua mpango wa taifa wa miaka mitano 2019 hadi 2023 wa usimamizi wa uhifadhi wa faru weusi nchini.
Tunakusudia hata kuongeza adhabu zaidi, ili ikibidi hata tuweke adhabu ya kifo pote pote. Sasa watu wa aina hii, kwanza kama angenikuta mimi polini kule na silaha, namuua kwanza na yeye hapo hapo.
Hata hivyo, serikali imesema kuwa Tanzania imejifunza kutokana na yale yaliyopita na hali hiyo haitarajiwi ikaachwa iendelee kutokea tena. Ibrahim Chawe, Afrika Yetu.
Hakika ni hatua nzuri hasa katika sekta ya utalii nchini Tanzania. Na sasa tuelekee viwanjani ambapo michezo ya awali ya kufuzu katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika imechezwa katika viwanja mbalimbali mwishoni mwa wiki hii. Mwandishi wetu Helmina Mkude anakuja na matokeo ya michezo hiyo pamoja na habari nyingine za michezo katika viwanja mbalimbali barani Afrika.
Yanga itakuwa na kibarua kigumu ugenini kuifunga Zesco kwenye mechi ya marudiano ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuruhusu sare ya bao 1-1 uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kuelewana kwa viungo wa Yanga dakika 45 za kipindi cha kwanza kuliisaidia timu hiyo kumiliki mpira na kuwapa urahisi washambuliaji kufika langoni mwa wao mara kwa mara. Kocha wa Yanga Mwinyi Zahera aliwachezesha Abdulaziz Makame, Faisal Salum Feitoto na Mohamed Issa Ekei Mobanka na Papi Shishimbi waliokuwa na mwelewano mzuri wa kuichezesha timu. Banka na Feitoto walifanya kazi vyema ya kupeleka mashambulizi mbele, ambapo dakika 22 Yanga ilipata bao kwa mkwaju wa penalti iliyochongwa na Patrick Sibomana. Penalti ya Yanga ilitokana na beki wa Zesco ambaye alimkuwa Sydney uko na Sibomana akaipiga kwa ustadi penalti hiyo, naye Makame hakuwa nyuma kusaidiana na mabeki kukaba, ambapo aliwapa tabu viungo wa Zesco waliokuwa wanaongozwa na mchezaji wao wa zamani Tabani Kamusoko. Zesco haikukata tamaa baada ya kuwa nyuma kwa bao 1-0, na kama sio uimara wa ukuta wa Yanga basi dakika 45 za kipindi cha kwanza huenda wangesawazisha bao hilo, lakini bao hilo likasawazishwa baadaye na Tabani Kamusoko katika dakika za nyongeza. Sare ya bao 1-1 ilimuumiza kiungo wa Yanga Abdulaziz Makame ambaye alisema kwamba matokeo hayo yamemuumiza na yanakuwa yanawapa wakati mgumu kwenye mechi ya marudiano. Pamoja na Kamusoko kuisawazishia timu yake ya Zesco dakika za majeruhi, alisema anashindwa kuizungumzia Yanga kwa sababu alichezea timu hiyo hapo zamani. Katika michezo mingine ya klabu bingwa barani Afrika, Cote d'Ivoire imefungwa goli 5-0 dhidi ya Mamelodi Sundowns, wakati FC Platinum ikishinda goli 1-0 dhidi ya UD Songo. Green Eagles anafungwa goli 2-0 dhidi ya Primeiro de Agosto. Nikiripotia Afrika Yetu, mimi ni Sports Lady Hermina Mkude.
Shukrani sana Sports Lady Helmina Mkude kwa habari hizo za michezo, na hivyo ndivyo tunavyohitimisha Afrika Yetu kwa siku hii ya leo. Shukrani kwako ambaye umemakinika nasi kuanzia hapo awali mpaka tamati hii. Niliyekualika ni mimi Imani Henrik, nikutakia wakati mwema wiki ijayo.